Tunaendelea na sehemu ya 9 msikilizaji ya simulizi yetu nzuri Kigodoro cha Mtaa. Tulipokuwa tumeishia sehemu ya 8 ni kule katika kisiwa ambacho asubuhi na mapema kama nikanika Salim akiwa ameamka kutoka chumbani alikokuwa analala, huku akiwa anajitazama kidonda chake kilichokuwa kimeonekana kuwahi kukauka. Alitoka nje na kuelekea kwenye uwanda wa mto ulipo, huku akiwa ni mwenye furaha na kidogo anaonekana kuhitaji kubadilika dhidi ya matumizi ya mihadarati. Naona leo umeamka mwenyewe bila hata kuamshwa. Alisikika sauti ya Bimshuka. Nimeamua kuwahi kuamka ili kuweza kujinyosha mbavu kidogo. Salim alijibu kwa kujaribu kujinyosha. Kwa sasa hivi nadhani bado kidogo kitafunga kabisa, ila itabidi na leo pia tukisafishe. Bimshuka alizungumza huku akiwa anamtizama kwenye kidonda cha Salim. Kwamba na leo nina maumivu ya kuyasikilizia? Salim aliuliza huku akiwa anatabasamu. Mtoto wa kiume huwaga haogopi maumivu bwana. Nalitambua hilo bibi. Vizuri kama nalitambua hilo. Alijibu Bimshuka akiwa anakaa kwenye kiti. Walikaa chini wote wakiwa wanaendelea tu kupata upepo wa asubuhi uliokuwa unatokea kwenye maji ya mto. Unaweza kuniambia kwa nini upo hapa? Bimshuka aliuliza akiwa anamuuliza swali Salim. Salim alisita kujibu kwa sababu alikuwa ameshindwa cha kuongea, na wakati yeye anajua kabisa kwamba yuko hapo kwa sababu anatibiwa. Nadhani ni kutokana na ile tatizo lilokumbana nalo. Salim alijibu, lakini akiwa mwenye wasiwasi sana. Inawezekana lakini kuna kitu ambacho moyo wako unahitaji kukijua. Kitu gani? Salim akauliza. Uweze ukija mpaka utakapoamua kutoka ndani ya kifungo ulichomo sasa hivi. Bimshuka alikuwa anazungumza mambo ambayo Salim kwake alionekana kama vile ilikuwa ni mafumbo makubwa sana. Bado sijakuelewa bibi. Huwezi kunielewa kama hujataka kuwa muelewa na kutaka kunielewa. Nipo hapa nataka kukuelewa kwa kila neno ambalo nilizungumza. Sasa kama nataka kunielewa na kuuliza tena kwa nini uko hapa? Kwa sababu ya matatizo ndio yalionikuta. Unaona sasa akili zako. Yaani bado hutaki kabisa kunielewa. Na ndio maana unajua matatizo yako ndio yamekuleta hapa. Kwani bibi unahisi bila matatizo haya ningefika hapa? Salimu ikambidi sana yeye amrudishie swali kwa Bimshuka. Umenigeuzia kibao cha maswali sasa eh? Hapana, ndio nataka tu kukuelewa zaidi. Je, kama singepata matatizo? Bimshuka kauliza tena. Sidhani kabisa kama ningelikuwa niko hapa. Salim alijibu kwa kujiamini kabisa. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Sasa twende pamoja kwenye sehemu hii hapa ya 9 kujua nini kiliendelea. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani Hussein Kigoe na inasimuliwa kwako nami director wenu kutoka hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia kupitia Android application inayokwenda kwa jina la SMix app inayokuwa inapatikana mpaka mwisho kabisa ikiwa na msemo mmoja tu. WhatsApp ni 0677062012. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea katika simulizi nzuri kweli kweli inayokwenda kwa jina la Kigodoro cha Mtaa. Tunaendelea. Vipi kuhusu Aisha? Salim alitulia na kuonekanika kufikiria jambo kutokana na hilo swali la Bimshuka. Aisha kivipi? Umepajua hapa kwa sababu ya Aisha ndo nauliza vipi kuhusu Aisha? Yeye yupo kwa sababu ya uwepo wangu mimi. Unadhani kwamba wewe usingelikuwepo na yeye asingekuwepo? Au unaweza ukaniambia kabla yako wewe ama kabla hujakutana naye hakuwepo? Naam. Salim alitika kuonekanika kabisa kwamba alikuwa hajaelewa ile swali kwa ameulizwa, kwamba hakuwahi kuwa na mvulana yote kabla yako. Sifikiri. Matatizo yako sio kigezo cha kuweza kukutana na watu, kwa sababu siku zote ulipendwa hata kabla ya matatizo pia. Na upo hapo kwa sababu ya Aisha. Na asingelikuwa yeye usingelikuwepo hapa. Matatizo ungekuwa nayo na ungesaidiwa na mwingine na usingeletwa hapa. Kwa hiyo jua kabisa ya kwamba uko hapa kwa sababu ya Aisha na sio haya matatizo yako wewe. Kisha Bimshuka alisimama na kuondoka zake kwenda ndani. Salim alibaki kumtazama Bimshuka na kujifikiria kichwani mwake ya kwamba kuna jambo kichwani mwake haliko sawa na bado hajajua thamani ya Aisha mpaka Bimshuka ameamua kumkumbusha. Hivi ina maana bado sijajua kabisa kama Aisha ni mtu muhimu sana kwangu. Salim akajiuliza akiwa anamtazama Bimshuka akiwa anaingia ndani. Alitulia kisha akarudisha macho yake kwenye maji ya mto na kutulia akiendelea kujifikiria kichwani mwake. Alitulia mahala hapo kwa muda huku akionekanika kwamba ni mwenye mawazo mpaka pale alipokuwa amesikia Bimshuka akiwa anamuita ya kwamba kifungua kinywa kilikuwa kimeshaandaliwa. Salim alijinyanyua taratibu na kujinyoosha tena viungo na kuanza kupiga hatua kuelekea ndani kwa ajili ya kuweza kujipatia kifungua kinywa.
Upande mwingine wa simulizi, nimesema hivi, mimi mjukuu wangu bado yuko hai. Huyo aliyefariki ni wa kwao. Mzee Funga Funga aliongea akiwa ameyatoa macho yake kwa hasira kweli kweli. Lakini mume wangu ungetakiwa sasa kutulia. Kama wewe ukisema maneno kama hayo watoto wanasemaje sasa? Mke wa mzee Funga Funga alisikia akiwa anamsema mumewe. Walikuwa wako chumbani kwao na huko nje walionekanika ndugu wakiwa wamejumuika kwa ajili ya kuweza kuhitimisha msiba wa mtoto Happy. Huyo ndiye babu yake na Happy mzaa baba, yani baba Happy. Sasa huyu ndiye baba yake sasa. Hapo ni kijijini Kungwa na ndiko kwao na kina baba Happy sambamba na mke wake ambaye ndiye mama Happy. Wote walioana wakiwa wanatokea kijiji kimoja na waliamua kwenda kuishi mjini kutokana na shughuli zao za kibiashara. Sasa walikuwa wamempeleka msiba kijijini kwao na ndiko sekeseke lilikuwa linaanza upya kutoka kwa wazazi wao, na aliyeonekana kulivalia njuga ni mzee Funga Funga. Mzee huyo na yeye alikuwa anaogopwa sana huko kijijini, na wengi walikuwa wanamuogopa kutokana na uchawi aliokuwa nao. Alikuwa ni mchawi mpaka majani ya miti alikuwa akimuona anampisha kabisa pembeni yasimguse. Unaogopa au? Mbona watoto wadogo tu wale kwangu? Yaani nimesema hivi hapa mpaka kieleweke na tuone mshindi nani. Mzee Funga Funga alikuwa akiongea huku akiwa anatoka chumbani. Mume wangu, hebu ngoja kwanza. Mkewe akaendelea kumtuliza. Nimesema hapana. Yaani kwa kweli hapana, siwezi. Yaani safari hii wamechokoza pasipochokozeka na nitawaonesha mimi ni nani. Huku akitoka nje kabisa na kwenda alipokuwa amekaa mwanae akizungumza na vijana wenzake. Basi usiku ule mtoto akafariki, yani ilikuwa ni ghafla sana na alikuwa amelala akiwa mzima kabisa. Baba Happy alikuwa akiwasimulia vijana wenzake wa pale kijijini. We Sukwa, hebu njoo mara moja hapa. Mzee Funga Funga alimuita Baba Happy pembeni. Haraka Baba Happy aliachana na vijana wenzake na kwenda alikokuwa ameitwa na baba yake ili apate kuzungumza naye. Nguo za mtoto si mmekuja nazo? Mzee Funga Funga aliuliza. Ndio tumekuja nazo zote. Ndio zote. Safi, hilo limeisha mbona? Mzee Funga Funga alizungumza huku akiwa kama vile anataka kurudi ndani. Kwani kuna nini mzee wangu? Ikabidi Baba Happy amuulize baba yake. Nataka kufanya kazi moja hivi. Kwa hiyo tukupatie sasa hivi ama? Sasa unangoja nini? Mimi najua mshaondoka na rudi nazo hapa. Mzee Funga Funga alizungumza kwa msisitizo sana. Haraka Sukwa alikwenda upande walikokuwa wanawake wamekaa wakiwa wanaandaa masuala ya chakula na kumuita mkewe ili apate kuzungumza naye. Mbona kama vile unanitisha, kuna nini? Mama Happy alimuuliza mumewe huku akiwa anaonekana kabisa ni bado alikuwa ana uso wa huzuni. Mzee anaulizia nguo za mtoto. Za nini tena? Amesema kwamba tumpatie, ana kazi nazo. Zipo ndani kwenye ile begi la blue. Kalete basi. Sukwa alimueleza mkewe. Jamani mume wangu, si uende tu, maana pale nimekabidhiwa chungu cha mboga natakiwa kuweza kukishughulikia. Basi nenda kaendelee na kazi yako. Sukwa alizungumza na kuingia ndani akimwacha mkewe akirudi jikoni. Haraka Sukwa alichukua begi alilokuwa ameelekezwa na mke wake kisha akatoka nalo nje na kwenda kumkabidhi babake. Una hakika humu zipo nguo zote? Mzee Funga Funga aliuliza kwa mara nyingine tena. Ndio baba, zote zimo humu. Basi sawa. Ngoja nikafanye yangu. Huku akiwa anakwenda nyuma ya nyumba yake, sehemu ambayo kulikuwa kuna nyumba nyingine ndogo ambayo hiyo huyo mzee huwaga anaitumia kwa masuala yake ya kiganga na dawa za jadi. Watu huku walikuwa wanaendelea na shughuli nyingine bila kujali kilichokuwa kinaendelea, na walionekana wengi wao kuwa na sura za huzuni, maana ulikuwa ni msiba wa ghafla sana na mtoto aliyefariki wengi wao walikuwa wanamfahamu, maana alikuwa akienda na mama yake huku kijijini kila anapopata likizo. Mzee Funga Funga aliingia kibandani mwake na kuanza kuchoma choma madawa yake kwenye chungu chake huku akiwa amejifunga kitambaa chekundu kichwani, na muda huo akiwa anazungumza kilugha alichokuwa anakijua yeye, na moshi ukiwa unazidi kutanda ndani ya hiyo nyumba ndogo. Mzee alikuwa yuko makini na kazi yake, na huku akiwa anatoa nguo moja moja ya mjukuu wake na kuanza kuimwagia majimaji yake ambayo alikuwa hapo kwenye kibuyu chake chekundu. Alifanya hivyo kwa kila nguo, na kila alipokuwa anazimwagia hayo maji nguo zilikuwa zinatoa damu na kubadilika rangi zote na kuwa na rangi nyeusi. Nguo zilikuwa zinanyanyuka na kuwa kama nyama iliyokuwa imechomwa ama ilikuwa imebandikwa kwenye moto. Mzee hakuchoka, alifanya hivyo mpaka nguo zote zilipokuwa zimeisha, na ndipo akachukua kioo chake kikubwa na kuweka mbele yake huku akiwa anaendelea kuzungumza lugha zake. Alifanya hivyo mpaka kile kioo kikaanza kutoa moshi mweupe huku kikiwa kama vile kimemwagiwa maji.
Mzee wa watu akachukua usinga wake na kukichapa kile kioo kwa ghadhabu kwelikweli kubwa sana, huku akiwa anapiga chafya za mfululizo. Alifanya hivyo kama mara tatu na mwisho ikaanza kuonekanika picha ya tukio lilokuwa limetokea usiku ambao Happy alikuwa amefariki. Mzee Funga Funga alikuwa anaona yote yaliyokuwa yanafanyika kwenye kile kioo, na wakati huo alikuwa anaonekanika mzee wa busara, mzee mzima Rajabu akifanya yake na washirika wake. Mzee Rajabu aliingia chumbani kwa Sukwa kupitia pembe ya ukuta, na wakati anaingia Happy alikuwa amelala, lakini alishtuka ghafla na kuanza kulia sana na jasho lilikuwa linamtoka. Mzee Rajabu alimnyoshea kidole Happy na kuzidisha kulia, huku wazazi wake wakihangaika kumnyamazisha na kumuuliza nini ambacho alikuwa anataka. Kumbe zamani mtoto alikuwa amefungwa mdomo na hakuweza kabisa kuzungumza zaidi ya kulia tu. Mzee Rajabu akasogea kitandani na kumchapa na usinge kichwani mtoto, na ukaonekanika mwili wa Happy ukijigawa mara mbili na mwingine ukiwa unakuwa kama kivuli hivi na kuingia kwenye kibuyu alichokuwa amekishika mkononi. Yote hayo mzee Funga Funga alikuwa anashuhudia kupitia kile kioo chake kilichokuwa mbele yake. Mzee Rajabu alipomaliza kufanya hivyo, alifunga kibuyu chake na kuchapa mwili wa Happy ambao ulikuwa umesalia kitandani ukiwa unalia. Baada ya kuchapa tu pale pale, mtoto taratibu akaanza kuhema kwa shida na kuhangaika kama mtu ambaye alikuwa anakosa pumzi ya kutosha. Wazee wake walianza kuhangaika kumpatia maji, lakini mwishowe mtoto alikata roho na kufariki moja kwa moja, na mzee Rajabu na watu wake wakatoka kupitia ile ile pembe waliokuwa wameingilia. Hata wale paka ambao walikuwa wakipigana huko juu walikuwa sio paka, bali walikuwa ni watu ambao nao walikuwa wanaendelea kushangilia na kufanya madawa yao ya kuwafanya watu walale ili kazi yao iwe rahisi. Walitoka na kuanza kuondoka na mwili wa Happy, lakini wakajikuta wakiwa wanashtuka baada ya kuona Azizi hakulala, na ndipo walipojishtukia kuona kama kawapunguzia nguvu zao. Walijiuliza sana kwa nini Azizi hakuwa amelala na wakati walifanya madawa yao tena pale pale karibu na dirisha lao. Iliwaumiza kichwa sana, na ndipo walipokuwa wameupiga ule mlango wa Azizi kwa hasira sana kumtisha Azizi. Mzee Funga Funga naye alijikuta akimshangaa sana Azizi na kugundua kwamba ni kijana mwenye nguvu kubwa ambazo wachawi hawezi kabisa kumwingilia zaidi ya kumtisha, na ndio maana ikifika usiku waga apate usingizi kama wachawi wakiwa wanataka kufanya uchawi wao. Huyu kijana ana kitu cha msaada kwangu. Mzee Funga Funga alizungumza huku akiwa anaendelea kutazama kioo chake. Matukio yakaendelea kuoneshwa na alionyesha mpaka chumba maalum ambacho Mzee Rajabu alipokuwa amehifadhi misukule yake na uchawi wake. Huko ndiko alikuwa amekwenda kufichwa mjukuu wake, na alikaa kwenye hiko chumba mpaka ilipofika usiku wa siku inayofuata, na ndipo alipokwenda kumchoma na kumla nyama. Hakika mzee Funga Funga aliumia sana na kujikuta akiwa anapandwa na hasira mara mbili na kukichapa kile kioo kwa hasira na kuacha kuonesha yale matokeo. Wamemshika simba sharubu, Mzee Funga Funga alijisemea huku akiwa anachukua baadhi ya dawa zake na kujipaka. Baada sasa ya kufanya mambo yake hayo, alitoka nje na zile nguo akiwa amezirudisha kwenye begi na kumuita mwanae. Bibi mzee, mbona kama uko sawa? Sukwa alimuuliza baba yake. Wamemfanya kitu kibaya sana mjukuu wangu. Mzee Funga Funga alizungumza akiwa na huzuni sana. Kuna nini kwani? Nataka nikupe kazi, utaiweza? Mzee Funga Funga alimuuliza mwanae. Kazi gani? Sukwa aliuliza kwa hamaki sana. Njoo huku. Mzee Funga Funga alizungumza akawa anamshika mkono mwanae na kumvutia pembeni kwenye kichaka. Nahitaji leo usiku wa manane uende kufukia hizi nguo za mwanao kaburini. Tena kwenye kaburi ambalo halina muda mrefu tangu azikwe mtu. Hey! Sukwa alishangaa na kumtolea macho babake. Unashangaa nini sasa? Baba, usiku wote huo niende makaburini? Shh. Zungumza taratibu, na ndio maana nimekuleta huko pembeni. Lakini nitawezaje mimi kufanya hivyo? Hautakuwa peke yako, tutakuwa wote. Asa kwa nini baba yote usingemaliza mwenyewe? Masharti yanakutaka wewe baba wa mtoto. Wewe si umeniambia kwamba unataka kulipiza juu ya kifo cha mwanao ama? Mzee Funga Funga alimuuliza mwanae. Sukwa alijikuta akiwa yuko kimya anajifikiria ile swala. Sasa sikia, mimi nitakuwepo na nitahakikisha kwamba hakuna kitu kibaya kinachokukuta na utafanikisha hilo swala na kurudi nyumbani salama. Sawa, nimekuelewa. Sukwa alikubali, lakini alionekanika kabisa kwamba amekubali kishingo upande. Haya, nenda kaweke hizo nguo ndani, ila chunga asifungue mtu yeyote hilo begi. Mzee Funga Funga alisisitiza. Kama kifungua, unataka kujua nini sasa? Nishakwambia hilo begi lisifunguliwe, na kama mtu akitokea kulifungua atakuwa ameharibu kila kitu. Sasa si bora kabisa ukakae nalo mwenyewe mzee, mbona sasa unataka kuanza kunipa mtihani tena? Hivi ni wazimu wewe? Mbona unakuwa mwoga mwoga utasema kwamba nilimwaga mbegu za anisi? Basi mzee aishe. Sukwa alizungumza akiwa amepoa na kuanza kupiga hatua kwenda ndani. Sukwa aliingia chumbani, bahati nzuri alimkuta mkewe akiwa anataka kutoka. Vipi, mbona unazirudisha tayari?
Ameshamaliza mzee? Mama Happy alimuuliza mume wake. Tayari, ila kwa sasa hivi kasema kwamba mzee lisifunguliwe ili begi na mtu yoyote yule. Mbona kama mtihani sasa? Humu ndani anaingia watu wengi sana kwa sasa hivi. Utajua kama aliyeingia ni nani ili umkataze? Najua basi, ila tuliweke pembeni kule. Sukwa alizungumza akiwa bado amelishika lile begi. Kwani ameweka nini mpaka aseme hivyo? Mkewe alimuuliza akiwa anataka kufungua zipu. Hey, wewe mpumbavu eti. Nimekuambia kabisa kwamba kasema lisifunguliwe na unataka kufanya nini tena? Sukwa alimuuliza mke wake kwa ukali. Jamani basi yaishe, nilijisahau. Kwamba una akili za mbuzi ama kuku ama panzi. Katoka kufukuzwa hapa sasa hivi kwa kosa la kula mahindi. Anapiga hatua tatu narudi tena, yani kasha sahau. Sasa hayo matusi mume wangu. Nitukane na wewe. Sukwa alijibu akiwa anaweka begi pembeni ya kitanda. Wakaendelea kubishana na kutoka nje huku Sukwa akiwa na wasiwasi na lile begi huko ndani. Kila mtu aliyekuwa anaingia humo ndani alikuwa anampa wasiwasi yeye na kwenda kumchungulia. Alikuwa amepata kazi ya ulinzi bila kutarajia, na watu walikuwa wanaendelea na kazi zao tu humo ndani, lakini yeye wasiwasi kama wote, na kila mara alikuwa anakwenda kuchungulia. Hayo ndio mambo ya kigodoro cha mtaa bana. Yaani hapo unaweza kusema kwamba mji moto, kijijini moto, kote kote moto ushawaka na hakuna anayejua kwamba atakayeuzima nani. Mzee Rajabu amechokoza kwenye moto, na kwa jinsi anavyoonekana mzee Funga Funga, na yeye ni hatari kwenye masuala ya kupuliza usembe. Sasa nani atakayeibuka mshindi dhidi ya hili vita ya watu wawili? Vita ya kichawi hiyo. Watu wakiwa wanaendelea na shughuli pale msibani, mara vikaanza kuonekanika vikundi vikundi vya wazee wakiwa wanajadili jambo, na aliyekuwa anaongoza hayo majadiliano alikuwa ni mzee mwenyewe, mzee mwenye mji, mzee Funga Funga yani. Walifanya hayo majadiliano kwa muda, kisha walikubaliana na watu wote wakaitwa eneo moja ili wapate kuzungumza. Watu wote waliokuwa wamehudhuria msibani walijikusanya mbele ya nyumba kubwa ya mzee Funga Funga na kumsikiliza mzee huyo aliyekuwa anazungumza huku akiwa ni mwenye hasira kidogo. Kwa hiyo kutokana na hilo swala hatutakuwa na msiba. Ila wakina mama wanamalizia kupika tupate sadaka tuende majumbani kwetu. Mniwie radhi mimi kwa mara ya kwanza kabisa kuwataarifu ya kwamba tutakuwa na msiba hapa kwa siku tatu, ila wanafamilia wamejadiliana na kuona kwamba huu msimu wa kuandaa mashamba, kwa hiyo tuache tu watu wakalina shughuli za mashambani. Mzee Funga Funga alizungumza na watu walianza kusikika wakinong'ona na wengine wakikubaliana naye. Watu wakatawanyika na kwenda kukaa kwenye vikundi vyao kama awali, wakisubiri chakula kiive ili wale na waondoke zao. Kweli bwana, chakula kikaiva, watu wakala na kila mmoja akaondoka zake kuendelea na shughuli zake kama alivyosema mwenye nyumba ama mzee mwenye mji, mzee Funga Funga. Twende kwa Paulina. Alionekanika ameshafika kwenye eneo lake la kazi na alikuwa akiendelea na kazi yake huku akiwa makini sana, na muda huo tayari alikuwa ameshaanza kujenga mahusiano na yule mlinzi mvuta sigara. Alijenga naye mahusiano kwa sababu hata yeye alikuwa anajifanya kwamba ni mvutaji. Kazi iliendelea na ukafika muda wakionekana baadhi ya wasichana ambao walikuwa wametolewa kwenye kitengo cha hoteli na kuingizwa mle ndani kwenye kitengo cha hospitali ya siri. Walikuwa hawajui lolote lililokuwa linakwenda kuwakuta. Walionekanika wengine wakiwa wanazungumza huku wakitabasamu na kuzidi kusonga mbele. Paulina alibaki akiwa anawatizama tu na kushangaa na kutamani hata kujua ni wapi wanakokwenda na wanakwenda kufanya nini. Walingana ni moja moja, na wakati huo walionekanika kabisa walinzi kuwa wako makini na hao wasichana na kuhakikisha kwamba hawakosei masharti yaliyokuwa yamewekwa mara hapo. Waliingia ndani na mlango ukafungwa, huku Paulina akionekanika kutoka kwenye kile chumba chake na kwenda kuzungumza na yule mlinzi ambaye alikuwa anavuta sigara. Vipi, unahitaji? Mlinzi akamuuliza Paulina. Hapana, siko sawa leo. Paulina akajibu akiwa anakaa pembeni ya yule mlinzi. Sasa si ndo ushtue mapafu ili uwe sawa? Huwaga natulia kwanza nikiwa nipo kwenye hali ese. Vizuri kumbe. Una shida yote? Mlinzi aliuliza akiwa anatoa moshi kinywani mwake. Sina, nimeamua tu kuja kupumzika hapa kidogo maana ise mle chumbani kuna boa sana yani. Pole sana, nilijua tu mtoto mzuri kama wewe unawekwaje pale? Kwani kuna ubaya mimi kukaa kwenye kile kitengo? Paulina akauliza huku akiwa anaonekana kabisa kuhitaji jambo fulani. Sio kawaida kabisa kwenye hii kampuni mtoto mzuri kuwekwa pale. Huwaga wanakwenda huko ndani kwenye vitengo vikubwa vikubwa na vyenye hela kubwa kubwa huko. Mlinzi alizidi kuyamwaga tu bila kujua huyo anayeongea naye ni mafia wa hatari kweli kweli. Ina maana humo ndani kuna vitengo vingine? Paulina alijifanya kuuliza kwa mshangao huku akiwa Anatizama ule mlango. Aise, huko ndiko kwenye sekta yenyewe aise. Ama kama mwili wa mwanadamu basi humo ndio moyo wenyewe sasa. Du, aise, kuna issue gani labda kubwa ambayo inafanyika humo ndani? Maana naona wasichana wakiwa wanaingizwa tu mara kwa mara yani. Paulina akauliza. Je, ulishawahi kuwaona wakitoka baada ya kuingia humo ndani? Mlinzi akamuuliza Paulina huku akiwa anakimalizia kipisi chake cha sigara. Hapana, na ndicho ambacho ninachotaka kujua hicho. Yule mlinzi akamtazama Paulina kwa umakini kisha akamsogelea usoni na kuzungumza naye. Kwa sababu tu wewe umeletwa kwenye kile kitengo pale. La sivyo hakuna mtu ambaye anayetakiwa kujua, na inashangaza kuletwa pale alafu eti usijue ambacho kinaendelea humo ndani. Labda sikutaka tu kujua na ndio maana hakutaka kunieleza. Ni kwa nini uuze duka bila kujua bidhaa iliyomo ndani? Mlinzi akauliza swali lilokuwa limemfanya Paulina atulie kidogo. Sasa sikia nikujuze jambo. Jamaa alizungumza huku akiwa anaonekanika kukaa vizuri. Paulina alikaa vizuri na kutega sikio lake, na wakati huo alikuwa amesha kibonyeza kile kiberiti chake alichokuwa amekishika mkononi, na kilikuwa kinamchukua huyo mlinzi bila mwenye kujijua. Humo ndani wanafanya shughuli mbili kuu. Shughuli ya kwanza wanavuna damu, na ya pili wanavuna mazao, yani ndani ya mwili wa mwanadamu. Jamaa alizungumza huku kama yakaza macho yake kumtazama Paulina. Una maana gani? Paulina aliuliza kwa umakini. Na maana ya kwamba hao wasichana ambao unaona huko wanaingia humo ndani wanakwenda kunyonywa damu na kuondolewa viungo vyao vya ndani, maana soko la dunia kwa sasa hivi linahitaji viungo vya ndani ya mwanadamu kama figo, mapafu na moyo. I say, mbona ni kazi ya hatari sana hiyo. Hivi polisi wakija kujua tutakuwa tuko salama kweli hapa? Paulina akauliza wakionekana kabisa kuogopa. Polisi ndio nini? Ama ndio akina nani hao? Si mbwa tu, na mwenye mbwa si ndio yuko hapa anamiliki kiwanda? Mlinzi aliongea kwa kujitapa kweli kweli mpaka Paulina akajikuta kana umeme kwa jinsi alivyokuwa anatukanwa. Mlinzi alikamata pakiti yake ya sigara na kuchomoa sigara iliyokuwa inafuata kisha akaiweka mdomoni, na hata kabla hajasema kutafuta kiberiti, haraka sana Paulina akawasha kiberiti chake na kumwashia sigara. Jamaa alipiga pafu kadhaa na kutikisa kichwa chake kuonyesha kwamba alikuwa amefurahishwa sana na ile huduma ya Paulina. I say, hiyo ndio biashara yetu hapa na ndio ambayo tunayoilinda usiku na mchana. Mlinzi akasisitiza, okay, sawa, ngoja basi mimi nikaendelee na kazi. Paulina aliaga na kutaka kuondoka. Ila mlinzi alizungumza akiwa anasogea aliposimama Paulina. Hizi habari hazitaki kutoka humu ndani. Mlinzi akamuuliza Paulina, haina shida mzee baba, huniamini? Hapana, sio kwamba sikuamini. Usijali, kuwa free. Paulina alimalizia kwa kumpiga jamaa ngumi ya kifuani ili akishikaje yani. Na jamaa akabaki anatabasamu na kuvuta sigara yake akimtazama Paulina alivyokuwa anaingia kwenye chumba chake. Nyumbani kwa mzee mzima, mzee wa busara, kulionekanika kumepoa sana. Na hata wapangaji wake walikuwa wengi wao wako kimya, wametulia kila mmoja chumbani kwake, na wengine walikuwa wamekwenda kwenye mihangaiko yao. Kulikuwa kumepoa na wengi bado walikuwa wanajiuliza juu ya msiba wa mtoto Happy. Japo ulipelekwa kijijini, lakini bado pale ndani watu walikuwa wanahuzunika na walikuwa na huzuni kubwa, maana mtoto alikufa ghafla sana. Akaonekana kama mzee wa busara akiingia ndani kwake huku akiwa ni mwenye tabasamu, lakini kama alikuwa kuna kitu kilikuwa kinamsumbua kichwani mwake. Haya, hilo sekeseke kwa mlimalizaje? Mkewe alimuuliza huku akiwa amesimama mlangoni. Ah, basi kulikuwa na shida basi? Mzee Rajabu akazungumza akiwa anakaa mlangoni. Yaani watu wote hapa mtaani walikuwa wanajikusanya kukimbilia huko kwa mzee Msumali, kuna kasheshe, kuna kasheshe. Haya, wewe mwenzangu unakuja tena kuniambia kwamba eti hakuna lolote. Sasa unawasikiliza wao ama unanisikiliza mimi? Wote mtaka mawili siku zote, yote uyakosa. Mkosa yote basi jua kabisa lipo linalomshikilia. Yaani maana binadamu kama matawi ya mti tu. Litakosa yote lakini shina lipo linashikilia tawi. Ila kuna muda ukifika tawi linaanguka na shina linabaki. Hata mwanadamu naye pia kuna muda ukifika hufa na kuiacha dunia. Tawi maisha ya mwanadamu na shina ni dunia. Haya, wewe Mungu mwenzetu kwamba utaishi milele au? Mama Salim alikuwa anamjibu mmeo huku akiwa anakaa mlangoni na yeye. Hey, wewe mbona kama unakaa hapa? Na nishakataza kabisa watu wasio wanakaa mlangoni. Mzee Rajabu aliuliza akiwa anamshangaa mkewe. Wewe uliyekaa hapo ni nguruwe ama? Maswali gani hayo ambayo unakuwa unaniuliza? Yanatokana na kauli zako mwenyewe kwamba watu wasiwe wanakaa hapa mlangoni, ila wewe umekaa, ni nani mwenzetu labda? Sasa unataka kushindana na mwenye nyumba au? Unalijua zindiko la hii nyumba wewe? Ah, sasa wewe kama mwenye nyumba basi na mimi ndiye mke mwenye nyumba na nakaa tu nini kitakachonikuta.
Mwanamke ndo akawa anakaa vizuri. Sasa endelea tu, ila jua kabisa mdomo ulimpoza kichwa. Ndugu zako wasije kunililia mimi hapa. Na unawajua vizuri sana. Kalomu akifika hapa, hey, utajuta. Na hapo hapo bado hajaja mjomba mkalia mboga na mzee Ndala. Hey, utanirudisha tunakwambia. Mama Salim alikuwa anaongea huku akiwa anacheka na mumewe akawa anamtizama tu asijue amjibu nini. Taratibu mzee Rajabu alisimama na kukunguta nguo yake akiwa anaingia ndani. Sasa utajijua na ubishi wako. Mzee Rajabu huyo akawa na ishia zake ndani. Mkewe alibaki amekaa pale pale nje huku akiwa anachezea simu yake ya tochi, lakini ghafla alisikia upepo kanampuliza usoni hivi mwake na kuwa kama mtu ambaye alikuwa anataka kulala hivi. Alisinzia kwa muda kidogo, kisha akashtuliwa na sauti ya mtu akiwa anamuita kama kumnongoneza hivi, "Bibi, nisaidie." Ilikuwa ni sauti ya mtoto mdogo. Mama Salim alijikuta akiwa anashtuka na kunyanyua uso wake na kutazama mbele. Alianza kuona kama vile ukungu, na ndipo Ahmad alikutana na sura ya mtoto Happy ikiwa inamtazama huku akiwa amechafuka kwa unga usoni na macho yake yakiwa ni mekundu huku damu zikiwa zinamtiririka kinywani, puani na masikioni. Hey! Mama Salim alipiga kelele na kutupa simu yake huku akiwa ananyanyuka na kutaka kuingia ndani. Hata kabla hajasimama vyema alijikuta akiwa anaanguka chini na kupoteza fahamu, na kishindo kikasikika hadi kwa wapangaji. Watu walianza kutoka vyumbani mwao wakiwa wanakuja walipokuwa wamesikia zile kelele ili wapate kujua ni kitu gani ambacho kilichokuwa kinaendelea mahali hapo. Jamani, kulikoni? Alisikika Mama Yunus akiwa anauliza huku akiwa anaongozana na wenzake wakija mlangoni alipokuwa ameangukia mke wa mzee Rajabu. Jamani, hii nyumba haishi vituko, sijui nini tena hiki jamani. John naye akauliza akiwa anatoka chumbani kwake. Unaambiwa hata Azizi naye pia aliweza kusikia zile kelele, na yeye pia akatoka akiwa kifua wazi kwenda kutazama nini tena kipya kimejili. Sijui nani tena amekufa huko. Azizi alijiuliza huku akiwa anatoka kwenda walikokuwa na kwenda wenzake. Jamani mama. Mama Yunus aliita akiwa anamuwai ili apate kumsaidia, lakini mwenzake alikuwa ameshapoteza fahamu. Wakati wanahangaika na Mama Salim ndipo mwana na yeye akawa ametoka ndani huku akiwa ameyatoa macho naye pia akimtazama mama yake. Mama, kulikoni tena? Mwana kauliza akiwa anainama karibu na mama yake. Haya, tokeni hapo, mmeitwa. Alisikika mzee wa busara akizungumza huku akiwa anatoka chumbani kwake. Kwanza wapangaji wote walishtuka na kusimama huku akiwa anamtumbulia macho, maana walijua hayupo na ndio maana walikuwa wamekuja haraka haraka. Mmoja mmoja alianza kuondoka huku wengine wakinongonezana kimya kimya na kurudi vyumbani mwao, lakini Mama Yunus na Azizi wakaonekana kusimama kushangaa. Baba, yani unawafukuza watu waliokuja kumsaidia mkeo jamani? Mwana akamuuliza babake. Kwani tuliomba msaidie? Baba, sio vizuri hivyo. Haya, niambie vizuri ni ipi? Bwana, msaidie mama amke. Mwana alizungumza akiwa anasimama kumtazama babake kwa hasira. Sasa unavyonitazama mimi hivyo, kwani ndiye nilimwangusha mimi ama? Nimesikia mazungumzo yenu yote. Namtaka mama yangu amke sasa hivi. Mwana alibadilika ghafla na kumbadilikia babake. Mzee Rajabu akaanza kucheka na kumtazama mwanae huku akiwa anautengeneza msuli wake kwa kufunga fundo kwa la mbele hivi. Haya, na nyie si nimewambia kwamba muondoke hapa, mnasubiri nini? Mzee Rajabu aliuliza kwa ukali akiwa anawatazama kina Azizi. Mama Yunus aliondoka, lakini Azizi alibaki kumtazama Mzee Rajabu na kuzungumza. Nina shida na wewe mzee. Azizi aliongea kwa anaonekana kuwa na wasiwasi sana. Mzee Rajabu alinyanyua uso wake akiwa ameukunja na kumtazama Azizi. Nimekuambia ondoka, nitafute jioni. Kaka nenda tu, nitakuja kukuita eh. Mwana ilimbidi aingilie kati, maana aliona kama Azizi atakwenda kupata matatizo kwa sababu Mzee Rajabu mwenyewe alionekana kubadilika kabisa. Azizi akaondoka zake na kumwacha Mzee Rajabu na mwanae akiwa anamsaidia Mama Salim apate kuamka. Mzee Rajabu alitoa kitu kama mfupa hivi kisha akaupitisha puani kwa mkewe, na hapo hapo akaanza kupiga chafya mfululizo huku akinyanyuka. Siku nyingine ukielezwa na watu wangu naelewa. Mzee Rajabu alizungumza akiwa anarudisha ule mfupa wake kwenye fundo la msuli wake na kuingia zake chumbani. Jiangalie mzee, siku ukijua umemtanguliza huyu mama jua kabisa na utamfuata. Mwana alimueleza baba yake huku akiwa anamsaidia mama yake kunyanyuka. Ulishaona wapi mgomba kaziona mkungu wake wewe? Mzee Rajabu alizungumza akiwa yumo chumbani. Taratibu mkono wangu mwanangu. Mama Salim alizungumza akiwa ameukunja uso wake kwa maumivu. Mwana aliposema autazame mkono mama yake aligundua kwamba alikuwa ameshtua na kuteguka. Alitulia kwanza na kushusha pumzi ndefu kisha akamrudisha mama yake akae chini, na ndipo alipokwenda kugonga mlango wa chumba cha wazazi wake. Nini lakini? Mbona mnapenda sana kunisumbua na kati shamwagoa mama yenu? Mzee Rajabu alizungumza kwa ukali. Mama ameteguka mkono. Mwana alizungumza kama ameshapaniki tayari. Sasa mimi nifanye nini labda? Baba, swali gani hilo ambalo unaniuliza?
Swali la kawaida tu. We mzee, utakuwa na matatizo wewe. Na matatizo yangu ni wanangu. Na tatizo langu la kwanza kabisa ni wewe hapo mlangoni. Mwana aliachana baba yake kisha akawa ameenda kuchukua simu na mwanae akawa amembeba mgongoni kisha akampigia dereva wa bajaji ili aje amchukue mama yake. Kwa baada ya dakika 5 ilisikika honi ya bajaji nje na mwana alianza kusaidiana na mama yake kunyanyuka ili kusudi waende nje, na huku nyuma ndipo mzee Rajabu na yeye akawa anatoka chumbani. Kwa hiyo mnaenda wapi? Mzee Rajabu akauliza akiwa anatafuta viatu vyake. Hatujui. Mwana alimjibu babake akiwa anatoka nje. Walitoka nje na mzee wa busara huku nena kama ameshapata viatu vyake ili aseme kwamba aviweke mguuni huko nje. Bajaji ilikuwa imeshaondoka kwenda hospitali. Mzee wa watu anatoka nje anakuta hewa na kujikuta kisimama na kujicheka mwenyewe. Hiyo ndo dawa ya wabishi. Mzee Rajabu alizungumza akiwa anageuka na kutaka kurudi ndani, lakini ghafla alikutana na Azizi akiwa amesimama nyuma yake. Hivi wewe kijana, una matatizo gani? Si matatizo mzee, ila nahitaji tuzungumze. Uzungumze nini na mimi? Alafu sikiliza nikwambie. Sitaki na sipendi uwe unanifuatilia, sawa? Lakini mzee, mbona mimi sijawahi kumfuatilia mtu? Tena ukizingatia umri wangu na wako ni tofauti kabisa. Elewa Kiswahili na uelewe muda mwingine lugha ya picha. Acha kufuatia nyayo zangu, la sivyo utahama hapa bila kupenda. Mzee Rajabu alitaka kuingia ndani lakini alishikwa mkono na Azizi. Nisikilize mzee wangu. Mimi ni mgeni huku. Na kama ni mgeni sana kabisa kama natakiwa kuweza kuishi maisha haya ambayo unayotaka niishi mimi. Hebu naomba amani itawale baina yangu mimi na yako. Bado nahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwako ili niweze kuishi huku kwa usalama. Mzee Rajabu alicheka huku akiwa anasimama vizuri na kumtizama Azizi. Kwamba unataka kusema bila msaada wangu mimi huwezi kuishi huku vizuri? Mzee Rajabu akamuuliza Azizi. Nadhani nikijibu ndio, nijibu sahihi zaidi. Azizi alijibu kwa kujiamini. Ehe, unahitaji msaada gani kutoka kwangu? Nahitaji tu niishi kwa amani na maisha mengine yawe yanaenda vyema kabisa. Akiwa anampatia mkono uliokuwa umeshika noti tatu za shilingi 10,000 na kumpatia Mzee Rajabu. Kwanza Mzee Rajabu alitazama zile noti na kujikuta akizifunga kwenye fundo lake la msuli kisha akatabasamu na kumpatia mkono wa Azizi. Karibu sana kijana wangu. Haya ndio mambo ambayo yanatakiwa yawe kwenye maisha na haswa haswa hapa nyumbani kwangu. Sasa hapa nakuhakikishia kijana wangu utaishi kwa amani na hakuna mbuzi yoyote atakaye kugusa. Unaambia Mzee Rajabu aliongea maneno yote huku akiwa anatabasamu muda wote yani. Nitashukuru sana mzee wangu, usijali. Mimi ndiye Mzee Rajabu na mzee wa busara kwenye huu mtaa wa Bondeni Fresh. Nakuelewa sana mzee. Basi kijana wangu wewe kapumzike. Najua kwamba leo hukulala na kama ukiona kuna kitu hakiko sawa kinakutishia amani usisite kuniambia. Sawa, nakushukuru sana mzee. Sawa sawa. Kisha wakawa wanaongozana kuingia ndani. Kazi kweli kweli. Huko mjini kulionekanika kunoga aswa, lakini huko kijijini Steve na yeye alionekanika kutulia nyumbani kwa mjomba wake huku akiwa ana mawazo. Kila baada ya muda kichwani mwake alikuwa inamwijia picha ya Juma akiwa anaanguka baada ya kumpiga na chuma kichwani. Alikuwa anapata tabu sana kijana wa watu, lakini alikuwa anajikaza na kujaribu kusahau bila mafanikio yoyote. Wakati amekaa hana hili wala lile na bakuli lake la maziwa mtindi pembeni, akaonekanika mjomba wake akija na kiti chake akaweka pembeni yake. Naona mjomba napata ka upepo hapa na tumaziwa pembeni. Mwenyekiti akamsemesha Steve. Anajaribu kuwaza na kuwazua hapa mjomba. Steve alizungumza akiwa anakaa vyema ili apate kuzungumza na mjomba wake. Safi kabisa, na ndo sifa njema mwanadamu aliye hai na aliye timamu wa akili. Kumbe ndio, kwani ulikuwa hujui mjomba? Mwenyekiti aliuliza akiwa anakaa vizuri. Nilikuwa najua ni mazungumzo tu ya watoto wa mjini bwana. Kwamba kila kitu basi watoto wa mjini ndio ambao wanakijua. Haya, hawa watoto zetu hawa tulio wazalia huku kijijini wao wanajua nini labda? Hiyo si lugha tu mjomba. Hebu tuachane nayo kwanza. Nataka tuzungumze jambo moja kidogo hapa. Steve akaonekana kumtazama mjomba wake na kutaka kujua ni jambo gani anataka kuzungumza naye. Nataka kujua safari hii umefanya tukio gani? Swali likaonekana kuwa gumu kwa Steve na kukaa kimya kwa muda akiwa anatafakari jibu sahihi la kuweza kumjibu mjomba wake. Steve, na kuuliza na usite kunijibu maana mimi ndo kama mzazi wako hapa. Unajua mjomba, akasita kidogo. Ni shida kubwa sana au? Hapana, sio kubwa, ni vile tu kwamba watu wameamua kulikuza sana. Ndio nataka kujua kwamba umefanya janga gani huko. Mjomba, sijui nikwambiaje ili unielewe. Vyovyote tu mjomba, mimi nitakuelewa tu. Mimi nimeua. Hey! Mwenyekiti alijikuta akiwa anashangaa na macho ameyatoa akimtazama Steve. Ilikuwa ni habari mbaya na ya kushangaza kwa mwenyekiti, maana ilimshtua na kujikuta akiwa anasimama kwa hamaki.
Ina maana hapa sasa hivi nimemficha muuaji, si ndio maana yake? Sasa mjomba, ukisema hivyo unataka kumaanisha kitu gani sasa? Yaani si nimeuliza jamani, ina maana mama yako kaamua safari nisukumie kesi, si ndio? Lakini hebu ngoja kwanza. Mwenyekiti alimkatisha Steve kwa akiwa anatoa simu yake na kumpigia ndugu yake ambaye ndiye mama yake na Steve. Nimeamini ukilealea mwiba mwisho wa siku mguu huota tende. Maana nilikuwa na kuficha kwenye vikesi vidogo vidogo, leo hii umeamua kabisa sasa ukauwe kisa mjomba yupo. Mwenyekiti alikuwa anazungumza huku akiwa ameshika simu yake ambayo ilikuwa iko sikioni akisubiria Miguel apokee. Muda huo Steve alikuwa ametulia tu na amepoa kabisa akimtazama mjomba wake tu kwa huruma. Alo. Mwenyekiti alisikika baada ya simu kupokelewa. Naam kaka, unaweza ukanitafuta baadaye, kwa sasa hivi niko busy kidogo. Sasa huko kuwa kwako busy utajua wewe. Naomba hiyo baadaye unayotaka nikutafute utanitafuta mwenyewe wakati huo hili furushi lako likiwa liko mlangoni kwako. Kisha alikata simu mwenyekiti na kuchukua kiti chake. Sasa mjomba, mazungumzo yameisha ama? Steve alimuuliza mjomba wake. Ulishawahi kuona wapi kuna mtu ambaye anataka kufanya mazungumzo na muuaji? Lakini mjomba, mimi ni mwanao lakini. Kwani nimesema kwamba wewe sio mwanangu? Au ndo unataka kusema kwamba mjomba naye ni mama kasoro tu matiti, si ndio? Hapana, sina maana hiyo, ila huku simu yake ikiwa inaita. Mwenyekiti alipoitazama kaona Miguel akimpigia. Alitazama kwa muda kisha kaipokea na kuongea kwa ghadhabu. Si umeniambia kwamba huna muda wa kuongea na mimi na uko busy, si ndio? Haya, vipi ubizi wako umeshaisha mara hii? Kaka, naomba unisikilize. Nikusikilize nini kwa mfano? Halafu ulivyo na dharau dadangu wewe, hata kuniambia kwamba mpwao anakuja huku amefanya hili na lile. Hapana. Ukakausha tu kimya na hata huulizi kama amefika ama la. Najua nimekosea kakaangu na naomba unisaidie kwa hili. Na nakuhakikishia kwamba hii ni mara ya mwisho kabisa, haitokuja kujileta na kakaangu. Miguel alisikika kwenye simu akiwa analalamika. Baada ya mimi kukupigia na kuuliza, si ndio? Hivi nisingekupigia simu ulikuwa una mpango gani labda? Nilikuwa nataka nikupigie kakaangu. Acha dharau Miguel. Yaani kisa unavyo vipesa na kijumba cha urithi wa mume wako uko. Ukajiona sasa hivi wewe ni Mungu mtu, si ndio? Mwenyekiti alionekana kukasirika sana. Kaka, hayo yote yanatoka wapi lakini? Kwa sababu ya dharau zako. Halafu mbaya zaidi, mtu unayemdharau ndio huyo huyo unayetaka akusaidie matatizo yako. Hivi una akili timamu wewe? Nisamee kaka yangu na nakuomba usimrudishe huyo kiumbe huku, watamuua. Acha amue wauaji wenzake. Mimi siwezi kabisa kukaa na muuaji. Unataka polisi waje wanikusanye naye, si ndio? Hakuna kaka, hawezi kabisa kuja huko. Sasa nasema hivi, huyu mwanao nakupa siku 3, umeshajua wapi pa kumpeleka. Baada hapo utamkuta polisi, mimi ndiye nitakayempeleka. Kisha mwenyekiti akakata simu na kuchukua kiti chake na kwenda ndani. Steve alibaki amechanganyikiwa nyuma ya nyumba, lakini baada ya muda simu yake ikaanza kuita. Alipoitazama akagundua kama ni mama yake alikuwa anapiga. Wewe mkosa akili, umeongea nini mjomba wako? Miguel alimuuliza mwanae. Mimi sijamwambia chochote kile zaidi ya yeye tu kuniuliza kama nimefanya nini. Ehe, ukamjibu nini? Mama, nilimueleza ukweli. Unaona sifa, si ndio? Haya sasa mjomba wako naye hakutaki, sasa sijui hata utakwenda wapi. Mama, hebu ongea na mjomba basi. Unadhani kama mimi nitakwenda wapi akinifukuza hapa kwake? Ndio nikuulize wewe utakwenda wapi akikufukuza huko na sio uniulize mimi hapa. Mimi si nipo kwangu. Dah, Steve alikuwa kinyonge sana. Sasa subiria hizo siku 3 tuone utaenda wapi. Tukikosa kwenda nitakuja kukutoa kituo cha polisi. Kisha mama mtu akakata simu na kumfanya Steve kuchanganyikiwa zaidi. Wakati Steve anajiuliza nini cha kufanya, mara akaonekana mke wa mwenyekiti akisimama nyuma yake huku akiwa anamtizama kwa huruma sana. Hivi kwa nini hupendi kuwaonea huruma wazazi wako Steve? Hilo swali likamshtua Steve na kujikuta akiwa anageuka nyuma na kumtizama shangazi yake. Unasema unachotaka kukuta. Kila mtu hataki kukuona na hataki kukusaidia. Unakumbuka mara ya mwisho unaondoka hapa nilikueleza nini? Steve akaonekana kutazama chini na uso wake unaonekana kabisa kukumbuka alichokuwa ameelezwa na shangazi yake huyo. Nilikwambia kwamba kuna muda watu wanakupenda na kukusaidia kama ukiwa una makosa machache na unaweza kutatuliwa. Hawatakuchoka, watakuwa na wewe bega kwa bega, lakini isiwe sasa ndio kigezo cha wewe kuweza kufanya makosa kila mara ukijua wapo watakao kusaidia. Watakuchoka kama makosa yatazidi, na ndio muda huu sasa hivi. Washa kuchoka sasa, haya, niambie utakwenda wapi? Steve alitulia akiwa anamsikiliza shangazi yake ambaye alikuwa amesimama mbele yake akiwa anamtazama kwa huruma sana. Swala jingine hapa kijijini wanakuona kama laana, na ndio maana uwaga ukija hapa unashinda ndani. Ukionekana tu uko nje wanaweza hata wakakuua pia. Basi na bebe mwanangu wako nabebeka. Shangazi muda mwingine anashinda kabisa kuelewa kwa nini matatizo waga yananikabili mimi tu kila siku. Nzi Humfuata anayependa uchafu. Huwezi hata siku moja duka la vipodozi kumkuta kunguni. Kisha shangazi mtu akaondoka zake akimwacha Steve anajifikiria. Dirisha dabaranya hapa. Sijui tena kwenda wapi yani. Steve alikuwa anajiuliza huku akiwa amesimama na mikono kichwani. Basi usiku uliingia na alionekanika Sukwa na babake mzee Funga Funga kwenye makaburi ya kijiji. Suka alikuwa anaonekana kuogopa sana, alikuwa ana wasiwasi wa kila hatua ambayo alikuwa anaipiga, maana hakuzoea kabisa hayo mambo. Unaogopa nini sasa? Mzee Funga Funga alimuuliza mwanae ambaye alikuwa amesimama nyuma yake. Sukwa alionekana kusita na kusimama baada ya kuona kama vile kuna mtu alikuwa amesimama mbele yake. Mbona kama kuna mtu pale mbele? Yuko wapi? Mzee Funga Funga aliuliza akiwa anapita mbele ya mwanae. Mzee Funga Funga alipita mbele na kutazama kwa umakini, lakini hakuweza kuona mtu zaidi ya kuona tu kisiki kikiwa kimesimama mbele kilichokuwa kinaonekanika kama mtu kutokana na giza la usiku. Mbona hamna mtu? Baba, ina maana kwamba huoni huyo mtu amesimama mbele yetu? Hivi wewe Sukwa, huo utoto utauacha lini? Sio utoto baba, huyo ni mtu kabisa hapo kabisa, mimi namuona jamani. Mpumbavu wewe. Huku mzee Funga Funga akiwa anakwenda usawa kisiki. Mzee, angalia tusije kabisa tukakutwa na kuaibika hapa eh. Bwana wewe, hebu twende, hiki ni kisiki bwana. Akiwa anakishika. Sukwa alitulia na kumtazama babake aliyekuwa ameshika kisiki. Alimtazama kwa muda na kichwani mwake ndipo alipoamini kweli ni kisiki, na ndipo alipoanza kusogea taratibu huku akiwa ni mwenye wasiwasi sana. Hebu twende huko. Mzee Funga Funga aliongea kwa ukali. Sukwa alianza kutembea akiwa yuko nyuma ya baba huku akiwa anazidi kutambuka makaburi mwanzoni. Mzee, makaburi si haya hapa? Sukwa aliuliza akiwa anazidi kumfuata babake. Kuwa na kumbukumbu Sukwa, nilikwambia kwamba linatakiwa kuwa ni kaburi ambalo maiti imetoka kuzikwa hivi karibuni. Na haya huku mwanzoni makaburi yote ni ya zamani haya, mpaka twende kule kwenye ule mbuyu kule ndiko tutapata hayo makaburi mapya. Alikuwa anaonyesha kwa kidole. Kwanza Sukwa aliposema atizame anapoonyesha babake, alijikuta akiwa anatoa macho na kushangaa, maana kulikuwa ni mbali na pale alipokuwa na kulikuwa ni mabondeni kabisa huko. Kichwani mwake akawa anawaza sasa huko hata litokea la kutokea itakuwaje, watawezaje kukimbia kufika barabarani na kwenda kijijini? Walitembea, lakini bahati mbaya Sukwa alijikwaa na kuanguka chini na mfuko wake wa nguo kiasi cha kumfanya babake asimame na kumtizama. Mbona uko mzembe kiasi kwa wewe? Baba, saizi usiku bwana, unadhani kwamba mimi naonaje? Hebu jikaze mtu wa kiume. Halafu sasa unengeneka tu, halafu hizo nguo uzimwage. Mzee Funga Funga alizungumza akiwa anamshika mkono Sukwa na kuanza kutembea naye. Walitembea kwa muda kidogo na kujikuta akiwa anafika kwenye mbuyu na Sukwa akatua mfuko wake wa nguo na kutulia. Alihema na kushusha pumzi ndefu huku akiwa ameyatoa macho yake akimtazama babake ambaye alikuwa hana wasiwasi na jembe lake sambamba na koleo ama chepeo. Hebu angalia hilo kaburi hapo nyuma. Mzee Funga Funga alimueleza Sukwa. Sukwa aligeuka na kutazama na kukuta kaburi lilokuwa linaonekanika kabisa halina muda mrefu tangu azikwe mtu. Hili nadhani ni la hivi karibuni, Sukwa alijibu akiwa anamtazama babake. Haya, shika uanze kazi. Akiwa anampatia jembe na koleo. Sukwa alichukua jembe lake na kuanza kufukua kwa pembeni ya kaburi hilo huku babake akiwa anazunguka tu na kumwaga dawa alizokuwa anazijua yeye mwenyewe na kuzungumza maneno yake ajabu ajabu tu. Hapo sasa ukisikia uchawi uko mahala pake basi ndo kwa huyo mzee Funga Funga. Hakuna asiyemjua hapo kijijini kwamba yeye ni nani. Kazi kaendelea na ilionekanika Sukwa akimaliza na kusimama huku akiwa anamtazama baba yake ambaye alikuwa anachoma baadhi ya makaratasi kwenye chungu. Sasa unanitazama nini? Tayari nimemaliza na nashangaa unawasha moto watu si watatuona. Acha maswali yako ya kijinga. Usiku na namba anaweza kuja huku makaburini zaidi ya wenye kazi zao. Mzee Funga Funga alizungumza akiwa anampatia mfuko wa nguo Sukwa. Haya, zizike humo. Sukwa alichukua zile nguo na kuzingiza kaburini huku akiwa ni mwenye wasiwasi kweli kweli. Alipomaliza alimtazama babake na kuhema huku akionekana kama alikuwa anashusha mzigo wa lawama. Tayari. Sawa, kaa pembeni malizia kazi yangu. Mzee Funga Funga alizungumza akiwa anashika kibuyu chake na kusimama mbele ya kaburi. Mzee alionekana kuzungumza maneno kwa sauti ya chini huku kibuyu chake akiwa amekiweka kinywani akinuia aliyokuwa anataka yeye. Akiwa anaendelea kufanya hivyo, kuanza kuonekanika moshi mweupe ukitoka ndani ya kaburi na kumfanya Sukwa kushangaa na macho akiwa ameyatoa kumtazama babake. Baba, nini hicho kinatoa moshi? Akiwa anashangaa na kutaka kukimbia. Mzee Funga Funga alimgeukia mwanae na kumkazia macho huku akiwa anampa ishara ya kukaa kimya. Sukwa alijikaza kukaa kimya lakini bado mwenye wasiwasi na kurudi nyuma kwa hatua ndogo ndogo.
Wakati mzee Fungafunga anaendelea na kazi yake, ndipo ulipoonekanika mwili wa Happy ukitoka kwenye kaburi, huku akiwa kama nafsi yenye mwanga mweupe. Mzee Fungafunga alisogea mbele ya nafsi ya Happy na kisha akashikana nayo mkono na kuonekanika akiwa anampatia maagizo, na Happy akiwa anaitikia kwa kichwa kuonesha kwamba anakubali na maneno aliyokuwa anaeleza na babu yake. Baada ya kumaliza kufanya hivyo, mzee Kigagula alipuliza kibuyu chake na nafsi ya Happy ikaonekanika kupaa angani na kupotea kama moshi kiasi cha kumfanya Sukwa kubaki akiwa anamshangaa na macho akiwa ameyatoa, utasema ameona jini. Haya, beba vifaa tuondoke hapa, kazi imeisha. Mzee Fungafunga alizungumza akiwa anakusanya vitu vyake. Sasa mbona amepotelea hewani? Sukwa aliuliza akiwa anaogopa na kila muda alikuwa anatazama hewani. Unamtaka? Sukwa akakosa jibu zaidi ya kuinama tu chini na kuchukua jembe na chepe kisha akaviweka begani na kuongozana na babake kurudi nyumbani kwao. Ulikuwa ni usiku sana na giza nalo ndilo lilikuwa linazidi kuchachamaa kiasi cha kumchanganya hata Sukwa mwenyewe. Wakarudi kimya kimya bila kuzungumza njiani, na Sukwa alikuwa anafikiria babake alikuwa anazungumza nini na Happy na alikuwa anamwagiza kitu gani. Hakuwa na majibu zaidi ya kukaa nayo kichwani na kuendelea na safari yao. Kwenye nyumba ya mzee wa busara sasa, mzee mzima anayeogopwa mtaa mzima. Nyumba ya mzee Rajabu ilikuwa imetulia na huko ndani watu walikuwa wamelala. Ndani ya chumba cha Azizi alionekana kama amelala usingizi mzito, na kwa mara ya kwanza tangu afike kwenye hiyo nyumba ndo amelala usingizi mzuri. Alijigeuza, lakini ulionekana mwanga mkali ukimulika kwenye mlango wake kiasi cha kwenda kumulika Azizi usoni mpaka akajikuta akiwa anashtuka kutoka usingizini. Hakuamini macho yake alipokuwa ameuona huo mwanga na kujikuta akiwa anafikicha macho yake aone kama yuko macho ama yuko ndotoni. Alifikicha macho kwa muda na kugundua kwamba hayuko ndotoni bali akiwa anaonekanika ni uhalisia kabisa. Alitulia na kukaa kitako huku akiwa ameyatoa macho kwa uoga. Lakini huyu mzee si aliniambia kwamba haya mambo yameisha na sitoyaona kuwa naona tena? Azizi alizungumza akiwa anaegamia ukuta na kutumbua macho yake. Ule mwanga ulionekana kupungua taratibu na kuwaka chini ya mlango tofauti na ulivyokuwa kwa awali, lakini ulionekana ule mwanga ukiingia ndani kupitia uwazi uliokuwepo chini ya mlango. Azizi alizidi kuchanganyikiwa, maana mwanga uliingia ndani na kuanza kukua taratibu na mwishowe kuwa mwanga mkubwa na kumulika chumba kizima. Mungu wangu, Azizi alijisemea akiwa anazidi kujibana kwenye kona ya ukuta. Taratibu ule mwanga ukaanza kujikusanya na kutengeneza umbo la mtu, na alianza kuonekanika Happy akiwa na mwili ambao ulikuwa unawaka ama unaong'aa, huku akielea hewani hewani na kusogea kitandani kwa Azizi. Azizi alihisi kuchanganyikiwa na alipokuwa anataka kupiga kelele sauti haikutoka. Hapo ndipo alipozidi kuchanganyikiwa. Usiogope Azizi, ilisikika sauti ya Happy ikimsemesha. We nani? Azizi aliuliza kwa uoga. Najua hukuwahi kuniona lakini uliwahi kuisikia sauti yangu. Kukusikia? Ndiyo, ukiachana wazazi wangu siku niliyokuja kuchukuliwa wewe na yeye ulishuhudia japo kwa kutumia masikio yako tu. Azizi aliguna na kushangaa. Ndiyo, kwamba wewe ni Happy. Mzimu wa Happy uliitikia kwa kutikisa kichwa, yani kukubali. Kisha anaonekanika akishuka chini taratibu na kuwa mtu kamili na kukaa kitandani kwa Azizi. Azizi alikuwa hajielewi kabisa, yani alikuwa ni muda wote moyo wake unamwenda mbio na macho yakiwa kwa Happy. Unataka nini kwangu? Sitaki chochote kile, lakini unaonekana kwamba ni binadamu ambaye umeumbwa na nguvu za ziada ndani ya mwili wako. Happy alijibu akiwa anamtizama Azizi. Umejuaje? Kwa sababu nina jicho la ziada na lisilofanana na jicho la mwanadamu wa kawaida. Tafadhali naomba uondoke. Ndio nimefika na nimekuja kwa ajili ya mambo mawili. Azizi alibaki kutumbua tu macho yake na kutaka kujua hayo mambo mawili yaliyomleta Happy ni chumbani kwake ni yapi. Jambo langu la kwanza ni kwa ajili ya kuweza kulipiza kisasi kwa watu walionitendea mabaya na kunikatili uhai wangu. Na la pili kukusaidia wewe dhidi ya mabaya yaliyo mbele yako. Mabaya? Azizi akauliza kwa mshangao mkubwa huku akiwa anamtumbulia macho Happy. Ndio, japokuwa sio jukumu nililopewa, nimefanya hivyo kwa sababu tu siku nafanyiwa dhuluma, ulikuwa macho na uliumia sana wewe. Azizi alibaki ametulia tu akiwa anatafakari na kumtazama Happy ambaye alikuwa anasimama na kutabasamu baada ya kunyosha mikono yake hewani, na pale pale alipotea na chumba kizima kikawa na giza. Mwanga nao ukapotea ghafla. Azizi alikurupuka kitandani mwake na kutaka kujifunua shuka lake, lakini alisikia sauti ya Happy ikimsemesha. Hupaswi kuogopa wala kukimbia chumba chako. Nipo na kulinda na hakuna baya wala mauzauza yoyote yatakaweza kukuta wewe. Ilikuwa ni sauti tu ambayo ilikuwa inasikika kwenye hiko chumba bila kuonekana mtu. Azizi akatulia na kushusha pumzi huku akiwa anahema kwa hofu Na mwishowe alikaa kitako kitandani na kujifikiria, lakini ghafla upepo ukampuliza na kujikuta akisinzia na kushikwa na usingizi na kulala bila hata kutarajia. Kasheshe ndo kwanza lilikuwa linaanza mjini, na hiyo ni baada ya mzee Funga Funga kuliamsha ama kuamsha mzimu wa Hep na kurudisha kwenye nyumba ya mzee Rajabu kwa ajili ya kwenda kufanya malipizi. Je, malipizi ya mzee Funga Funga yatafanikiwa ama ndio yatagonga mwamba? Maana mzee Rajabu na yeye anafahamika kwa mambo ya kupuliza usembe. Hii ni Kigodoro cha Mtaa, msikilizaji. Huna sehemu nyingine ya kwenda, maana hapa tunahitaji kufahamu visa kama vitatu hivi. Cha kwanza, sekeseke alilolianzisha mzee Rajabu litaisha vipi? Pili, tunataka kujua huyu mwanadada Paulina atafanikiwa kuweza kutimiza kazi yake na kutimiza kazi aliyopewa na mdogo wake Azizi. Cha tatu, vipi kuhusu Salim na Aisha? Watafika wapi kwenye mahusiano yao, japo kwa sasa hivi yanaonekanika ya kawaida sana. Ukiachana na visanga hivyo, pia kuna kisanga cha mzee Msumari na mwanae Juma. Ulishajiuliza huyo Juma ataishi vipi baada ya kurudishwa duniani kichawi? Ni maswali tu na unatakiwa kuweza kuyapatia majibu. Usiumize kichwa, majibu yatapatikana hapa hapa kwenye Kigodoro cha Mtaa. Mtunzi na mwandishi Amani Hussein Kigoe, mwandishi bora wa script na tuzo za filamu Tanzania mwaka 2022. Tulia bado. Asubuhi na mapema akaonekanika Paulina kuwahi kuamka na kumwacha mzee Osman bado akiwa anajinyosha nyosha hivi kitandani, huku akiwa anaonekanika kuwa na usingizi wa alfajiri. Paulina alikwenda moja kwa moja bafuni na kujitazama kwenye kioo huku akiwa anaonekanika kujutia kwa kitendo anachokifanya cha kulala na huyo mzee. Haraka alikwenda kukaa kwenye choo na kukaa kwa kutanua miguu yake, na kisha akachukua kitu kama kimrija hivi na kuingiza sehemu zake za siri na kukitoa. Alipofanya hivyo akachukua kifaa kilikuwa kama mfuko wa plastiki hivi na kukiweka hiko kimrija na kutulia akiwa anajifikiria. Wakati akiwa anaendelea kujifikiria, mara akasikia mzee Osman akikohoa kuashiria kwamba alikuwa anaamka. Haraka Paulina akachukua kile kimfuko kidogo cha plastiki na kukificha kwenye sinki kwa nyuma, kisha mwanamke akaflash choo na kujikoolesha hivi. Wakati anafanya hivyo huku akiwa ameinamia sinki, kuonekanika mzee Osman akiwa anaingia na bastola lake mkononi, akamnyosha Paulina kwa nyuma. Nimekupata sasa, mzee Osman alizungumza akiwa amekaza sauti na kumtolea macho Paulina. Paulina hakuelewa nini ambacho alichokuwa anaonyesha Osman. Aligeuka taratibu, lakini akajikuta akiwa anashangaa na moyo wake ukamlipuka baada ya kuona ameshikiwa silaha. Kichwani mwake alikuwa anajua tayari dili limeshaharibika na mwanae wa kike mzee Osman atakuwa ameshamwambia kwamba yeye ni polisi na yupo hapo kumchunguza. Paulina akatulia kwanza na kumtolea macho Osman, na kichwani mwake alikuwa anajiuliza imekuwaje na kwa nini imekuwa mapema sana. Naomba nikueleze kiundani. Paulina alianza kujitetea huku akiwa anatetemeka. Hakuna kujitetea hapa. Nimesema leo nimekupata mtu niliyekuwa namtafuta siku nyingi sana. Mzee Osman alizungumza akiwa anazidi kumsogelea Paulina na bastola ikiwa iko mkononi. Please, naomba nisikilize basi. Nikusikilize kitu gani? Paulina akazidi kuchanganyikiwa maana alimuona Osman akizidi kupandisha sauti na hata uso wake unaonekana kukunjamana kuashiria kwamba kweli amechukia. Hakika hiyo siku ilikuwa ni siku mbaya sana kwake, na kikubwa kichwani mwake Paulina alikuwa anajua tu ni yule binti ndiye ambaye amemchoma kwa babake. Sawa, kama hutaki kunisikiliza fanya unachotaka kufanya. Paulina alizungumza kiunyonge sana huku akiwa anakaa chini kwenye sinki na mikono yake ikiwa ipo kichwani. Alikuwa ameinamisha kichwa chini huku akiwa anasubiria risasi ifyatuke na kupoteza maisha yake, bana hakuna jinsi zaidi ya kufa tu. Tangu alipofariki mke wangu nimekuwa nikipata shida kutafuta mwanamke nitakayempenda na atakayekuwa mwaminifu kwangu. Nilitafuta kwa muda mrefu lakini sikufanikiwa kabisa. Lakini hatimaye leo nimekupata wewe na nakuahidi kwamba nitakupenda daima. Mzee Osman alizungumza akiwa anashusha silaha yake huku akitabasamu. Kwanza Paulina akashtuka na kunyoosha uso wake kumtazama Osman kuona kama ni kweli ama alikuwa anamtania. Alipomtazama usoni akagundua kwamba ni kweli na alimkuta na tabasamu. Hakuamini zaidi ya kuambiwa kwamba eti aende akakumbatiwa na Osman. Paulina akanyanyuka huku akiwa bado ana wasiwasi, maana hakuwa anaamini moja kwa moja huyo mtu. Anajua mafia wake na anajua kabisa baadhi ya matukio ambayo anayafanya kwenye huo mji. Alinyanyuka na kwenda mwilini mwa Osman na kukumbatiwa huku akiwa anawaza kichwani mwake kwamba hapo hahitajiki kwa muda mrefu na anahitajika kuweza kukipata kitambulisho chake kutoka kwa binti Osman. Umeniogopesha sana aisee, Paulina akazungumza kwa sauti ya kudeka. Usijali mpenzi, na naomba unisamehe. Siwezi kabisa kufanya kitu kama hiko. Osman akajitetea huku akiwa anamkumbatia Paulina. Walikumbatiana kwa muda na mwishowe walianza kuoga wote pamoja. Walimaliza kuoga na kwenda kujiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Tukirudi huku uswahilini kwetu, mtaa Bondeni Fresh, alionekanika mzee wa busara akiwa amekaa kijiweni kwake akiendelea kuandaa kahawa zake na tangawizi, na wakati huo watu wao walikuwa wakiendelea na shughuli zao kama kawaida. Wakati mzee Rajabu ama mzee wa busara anaendelea na shughuli zake, mara wakakatisha wasichana wawili na mvulana mmoja walikuwa wanazungumza. Katika mazungumzo yao walikuwa wanasema tukio la kufufuliwa kwa mtoto wa mzee Msumali ambaye ni Juma. Mimi niliwaambia wale wazee ni wachawi hapa bondeni, mkawa mnanibishia sasa. Aya, umeona lile tukio la Juma? Alisikia yule mvulana akiwa anauliza wale wasichana. Wewe na hizo habari unavyopenda kuziropoka sasa, utajikuta siku umehamishwa kinywa wewe. Msichana mmoja alidakia. Wewe muache tu bana, kila siku tunamueleza lakini mwenzetu hataki kabisa kutusikia. Msichana mwingine alimunga mkono mwenzake. Kwa nini mnaogopa nini? Mimi simuogopi mtu yeyote yule hapa mtaani. Wengine wazazi wetu hata sisi ni hatari, sema tu ni vile hawataki kujionyesha. Mvulana akaendelea kujigamba. Kumbe mzee Rajabu alikuwa anawasikia, alikuwa amekaa akijifanya kwamba yuko busy na kazi zake, kumbe yote yale alikuwa anamuingia kwenye kichwa chake kupitia masikio yake yote mawili. Waliendelea kubishana wale vijana na wale wasichana wakizidi kumkanya yule mvulana bila hata mafanikio. Nye vijana, mzee Rajabu aliita huku akiwa anawatizama. Kwanza wote walishtuka waliposikia sauti ya mzee Rajabu na kujikuta wakiwa wanageuka na kumtizama kwa mshangao na macho wakiwa wameyatoa kwa maki. Nyie nawaita hapa njooni. Mzee Rajabu alisikika huku akiwa anawapa ishara ya mkono kwamba waende alipokuwa yeye. Unaona maneno yako umetuponza wote. Msichana mmoja alianza kumlaumu yule mvulana. Kwani ametusikia? Mvulana aliuliza wenzake. Unamuuliza nani na wakati tunakwambia kabisa kwamba achana na hizo habari hata usikie. Huku akiwa wanamsogelea mzee Rajabu. Kwenu mna wazazi? Mzee Rajabu aliuliza huku akiwa anaendelea kupanga panga tu vikombe vyake vya kahawa. Ndio mzee, walitikia wote kwa pamoja huku sauti zao zikiwa zimejaa hofu. Kweli? Ndio babu. Msichana mmoja alijibu kwa haraka haraka baada ya kuona kwamba wenzake walikuwa wamebutwa. Vizuri. Waga mnajisikiaje pindi mnaposikia wazazi ama mzazi wako mmoja akiwa anasema kwa matendo mabaya? Watu wakabaki wanatazamana tu na kila mmoja akiwa anamtizama yule mzee ambaye alikuwa amebaki anashangaa. Sina wauliza nyie. Babu tusamehe. Msichana mmoja alianza kujitetea. Kwa nini mmefanya kosa gani? Mzee Rajabu akauliza akiwa anaendelea na shughuli yake tu kama vile hana habari nao. Tusamehe babu. Yule mvulana na yeye alianza kuomba msamaha baada ya kuona tayari wameingia mkenge. Jamani, nimewauliza nini mlichonikosea mpaka mwanze kuomba msamaha huku mnalia? Mzee Rajabu aliwauliza huku akiwa anakaa kwenye kiti na macho yakiwa kwao. Tulikuwa tunakusema vibaya. Msichana mmoja alijibu kwa uoga. Sawa. Anyewe wasichana nendeni. Babu na mimi. Mvulana akauliza akiwa anataka kulia huku wale wasichana wakiwa wanaondoka kwa kasi bila hata kutazama nyuma. Wote tunabaki wote hapa. Mzee Rajabu alizungumza akiwa anatoa kibarakashia chake kichwani na kujikuna kidogo kisha akakirudisha. Nyie kina Neema, msiniache mwenzenu basi. Mvulana alianza kuita huku akiwa anataka kuondoka lakini akashindwa. Aka uliyataka mwenyewe. Wasichana walimjibu akiwa anakimbia na kukata kichoroni. Haya nenda. Mzee Rajabu alimruhusu yule mvulana kuondoka. Mvulana watu hata kuamini kama kweli ameruhusiwa kuondoka. Alikuwa anaondoka akiwa anamtizama Mzee Rajabu kuona kweli alikuwa amemruhusu ama ndo anamtania. Si nimekwambia uende, mbona hujiamini kijana? Asante babu. Mvulana alijibu kisha akakimbia kwenda walikokuwa wamekwenda wale wasichana wawili. Utarudi hapa mwenyewe. Mzee Rajabu alizungumza akiwa na tabasamu na kuendelea na kazi zake tu. Wakati Mzee Rajabu anaendelea na kazi zake, alionekanika Mzee Msumari naye kufika huku akiwa anatafuna karanga taratibu. Asalamu alaikum. Huku akiwa anakaa kwenye benchi. Wa alaikum salam Mzee Msumari. Mzee Rajabu alijibu akiwa anapeana mikono na mzee mwenzake. Bora hata nimekukuta mzee mwenzangu. Mzee Msumari alizungumza huku akiwa anakaa vizuri. Hasa muda huu nikosaje mimi mahali hapa? Vipi kwanza kuhusu hali yako? Mimi niko salama kabisa, kwani kuna shida yote ile mzee mwenzangu? Hapana, hakuna shida, nilikuwa nakuuliza tu nipate kujua hali yako. Niko salama kabisa, hofu kwako. Mimi kwangu salama, lakini kuna ndoto moja ambayo inanichanganya sana na nimeanza kuiota jana mchana. Usiku ikajirudia tena leo asubuhi pia nimeiota ndoto hiyo hiyo. Mzee Msumari aliongea akiwa anaonekanika uso wake ni kama mtu ambaye alikuwa ana mashaka kidogo. Ndoto gani tena hiyo? Hivi nakumbuka uliwahi kuniambia kwamba ukiona unaota ndoto moja inajirudia rudia nini tatizo? Naam, nakumbuka kabisa na ndivyo ilivyo ndugu yangu. Basi mimi hii ndoto imekuwa ni zaidi ya mara tatu nzima na iota hiyo hiyo na ni vile vile kama ilivyo yani. Hebu nielekeze nione kama naweza kukusaidia. Huku Mzee Rajabu akiwa anakaa vizuri na macho yakiwa kwa mzee mwenzake.
Najikuta niko kwenye shamba kubwa la mpunga na ghafla jua linachomoza, kisha mwanga wa jua unanipiga usoni na anaonekanika malaika mwenye mabawa akiwa anatokea kwenye mwanga wa jua na kuninyoshea mikono miwili kama ishara ya kunitaka nimfuate. Alafu unakuwa unashindwa kwenda, miguu inakuwa mizito, si ndio? Mzee Rajabu alidakia kwa kumalizia kile alichokuwa anakisimulia mzee Msumari. Ehe, yani kama ulikuwepo mzee mwenzangu. Mzee Msumari akaunga mkono maneno ya mzee Rajabu. Nafahamu. Shida ni nini na umejuaje kama iko hivyo? Mzee Msumari alimuuliza mwenzake huku akiwa anakaa vizuri kuonesha kwamba alikuwa anataka kusikia jibu kwa hali na mali. Hata mimi naiota sana hiyo ndoto. Ila mimi nilianza kuiota tangu wale wazazi wa yule mtoto waliposema kwamba wanapeleka msiba kijijini kwao. Yaani kwamba ina mahusiano na ile tukio? Ndio. Na inavyoonekana kule kijijini kwao kuna mchezo ambao wameucheza. Ila hilo swala lisikupe shaka, nitalimaliza. Unanipa wasiwasi lakini. Wasiwasi unatoka wapi huko na mimi Digara, gwiji, naishi? Na wasiwasi gani kwa mfano? Mzee Rajabu alizungumza huko akiwa anasimama na kumiminia kahawa mzee mwenzake. Wakati anaendelea na mazungumzo yao huku kahawa ikiwa inashuka taratibu, anaonekanika yule mvulana akiwa anakuja na lia akiambatana na wazazi wake na baadhi ya ndugu na majirani. Bila kuuliza, familia nzima wakaenda kupiga magoti mbele ya mzee Rajabu na mzee mwenzake Msomali. Kwanza wazee hao wawili wakabaki wakiwa wanashangaa na vikombe vyao vya kahawa kama hawajui hao watu, na sana sana mzee Rajabu ndiye ambaye alikuwa anawashangaa sana. Kuna nini tena mzee Rajabu? Mzee Msomali aliuliza akiwa anashangaa huku akiwa anamtazama mzee mwenzake. Basi najua ndugu zangu, watu wamekuja hapa kuungama tu, utasema kama wanataka kwenda mbinguni kukutana na Masia. Mzee Rajabu alizungumza huku akiwa anampatia mzee mwenzake kipande cha kashata. Kama hakuna shida basi nipe kashata hiyo mimi niendelee kuburudika hapo bana. Mzee Msumari alizungumza akiwa anapokea kashata. Ndugu yangu, mzee mwenzangu, nakuomba msamaha sana mbele ya familia yangu yote. Alisikika babake na yule kijana akiwa anajitetea huku akiwa bado amepiga magoti na familia yake nzima. Hebu kuja kwanza mzee mwenzangu. Mzee Rajabu alizungumza huku akiwa anamnyanyua mzee. Hapana, najua ulichokifanya kwa kijana wangu. Mzee wa watu akaendelea kulalamika. Sijui chochote kile mimi, kwani kuna nini ambacho kimetokea? Mzee Rajabu akauliza akiwa anamgeukia yule kijana. Mzee, haipo huku, imepotea. Kijana alijibu akiwa analia huku muda wote mikono yake ikiwa iko ndani ya suruali kutafuta sehemu zake za siri. Imepotea nini? Mzee Msomali akadakia kuuliza. Nani yangu? Nini? Mzee Msomali akadakia tena akiwa anamsogelea yule kijana. Mdudu wangu umepotea. Kijana alilia sana huku akiwa anamtizama kwa jicho la huruma sana mzee Rajabu. Mzee Rajabu na mzee Msomali wakabaki wanacheka, maana waliona kabisa kama kichekesho kwao. Tafadhali niko chini ya miguu yako mzee mwenzangu. Baba wa kijana akaendelea kusisitiza mwanae asamehewe. Haya, nendeni. Mzee Rajabu alizungumza akiwa anavua barakashia chake na kukuna kichwa kisha akakirudisha. Twende vipi na wakati hujamtibia kijana wangu? Mwambie ajitazame. Mzee Rajabu akasisitiza. Kijana alipojitazama akaja kugundua sehemu zake siri zimerejea. Walianza kuondoka huku wazazi wa kijana wakiwa wanasisitiza msamaha kwa mzee Rajabu. Msijali, ameisha. Nilitaka tu ajue kwamba kuna muda wazee wanatakiwa kuweza kuheshimiwa hapa mtaani. Mzee Rajabu alizungumza huku akiwa anakaa. Waliondoka na huku nyuma mzee Rajabu na mzee Msomali wakibaki wanacheka na kuzungumza kuhusu hilo swala. Yaani kuhusu hiyo ndoto, usijali, naimaliza leo ama kesho. Mzee Rajabu alisisitiza huku akiwa anaendelea kunywa kahawa na wateja wengine wakiwa wanazidi kusogea kwenye kijiwe chake. Unaambiwa ilikuwa ni muda asubuhi mwanana kabisa hivi kwa mwanadada Paulina, na siku hiyo alionekanika ndani ya gari akielekea ofisini, lakini alipofikiria jambo akajikuta anazungumza na dereva kumtaka abadilishe uelekeo. Lakini madam Khalidi alitaka kuanza kujitetea. Nani bosi wako sasa hivi? Paulina akamuuliza Khalidi. Ni wewe madam. Kama basi nahitaji tuende kule ambako uliko nipeleka siku ile. Huku akiwa anakaa vizuri. Kuna kitu likisahau? Ndio. Paulina akajibu kwa kujiamini kabisa. Likaonekanika gari kubadili uelekeo kwenda mtaani kule kule kwa kina mzee Rajabu, na ama kama tulivyopajua kama ni Bondeni Fresh. Hakuna aliyekuwa anajua kwamba Paulina amesahau kitu gani huko anakotaka kwenda. Hakuchukua muda mrefu alijikuta akiwa anaanza kuingia kwenye mitaa ya bondeni na wakiwa wanapokelewa na baadhi ya pilikapilika za huko. Nataka tuende kwenye ile nyumba uliokwenda wewe. Kuna mtu namfahamu? Ndio. Paulina akajibu kwa kujiamini kiasi cha kumfanya Khalid ageuke na kumtizama. Vipi, na wasiwasi na jibu langu? Paulina akamuuliza Khalid. Hapana madam. Hatuna safari basi. Gari ilikwenda kusimama mbele ya nyumba ya mzee Rajabu, kisha taratibu Paulina akafungua mlango na kushuka, na nyuma yake akawa anafuata Khalid. Kabla hata hawajafika kibarazani, Mwana akawa ametoka na kujikuta akiwa anaganda kumtazama mume wake ambaye alikuwa anajaribu kuelekezana jambo na Paulina. Naweza kuingia ndani? Paulina kauliza. Kuna mke wangu anaishi humu. Haridi akawa anajibu kwa akiwa anageukia barazani, uso kwa uso na mkewe, na kujikuta mwana ndo kwanza hasira zake zinampanda. Umefanya huko kisirisiri, sasa umeamua kabisa kuja kunionyesha mbele ya macho yangu na tena mbele ya nyumba wangu? Mwana aliuliza kwa hasira mpaka Paulina kabaka na mshangaa. Mwana, hebu kuwa na adabu basi. Khalidi alimtuliza mkewe. Adabu gani ambayo unaitaka wewe? Kuja na mara yako nyumbani? Kwani nani ambaye amekwambia kwamba ni mpenzi wangu? Dada hebu kuwa na nidhamu basi. Na sio kila mtu na kumtukana tu bila sababu. Paulina alijikuta akiwa anaingilia kati ule mtanange. We dada koma. Mwana aligwaka huku akiwa anajifunga kanga yake vizuri kiunoni. Kwani huko nje kuna nini jamani? Alisikia Mariamu akiwa anazungumza huku na yeye akiwa anatoka ndani kwenda nje kutazama kilichokuwa kinaendelea huko kwa muda huo. Hebu kwanza tulia mke wangu. Khalidi alianza kumtuliza mkewe huku akiwa anakwenda kumshika. Ndio na wewe, ina maana kwamba umeamua kuja naye ili nimuone, si ndio? Sasa umuone kwa unajua kwamba ndani yangu, lakini nimjua anisaidie nini mimi? Nakwambia leo utanieleza mimi ni nani. Yaani umekaa huko umenitelekeza mimi huko nyumbani, kumbe unaenda kuchukua wanawake wengine wasioeleweka. Mwana unaambiwa alikuwa ameshapandwa na joto la hasira. Kwani kuna nini shemeji? Mariam aliuliza akiwa anasimama pembeni ya dada yake. Wakati mashana kelele, Paulina yeye alionekanika kusimama mbele ya nyumba akitazama ndani kwa umakini sana, lakini ghafla walianza kuonekanika wapangaji wakitoka kupitia mlango wa ubavuni huku wakiwa ni kama vile wanachungulia. Kila mmoja alikuwa ameshtuliwa na zile kelele ambazo zilikuwa zinaendelea pale nje kibarazani. Dada Mwana, hebu tulia kwanza basi. Mariam alimtuliza dada yake. Nitulie nini? Ina maana na wewe unamuunga mkono huyo mjinga? Sio hivyo dada, ila si umwache basi ajielezee na yeye basi. Ajieleze kitu gani? Mwana aliuliza akiwa anamtazama Paulina ambaye alikuwa anamshangaa Azizi. Paulina alipomwona tu Azizi alijikuta akiwa anapata picha kichwani mwake na kugundua kitu. Kwanza sura yake ilikuwa inaendana sana na Salma mtoto wa kike wa mzee Osman. Azizi alipoona anatazama sana mtoto wa kike Paulina akajikuta kwanza anajitazama mwilini mwake na kubaki akiwa anashangaa. Iko kitendo kiliweza kuonekanika na Mariam na kujikuta hata yeye mwenyewe akimtazama Paulina kwa mshangao sana. Wewe dada, una shida gani kwani hapa nyumbani kwetu? Ikabidi Mariam amuulize Paulina. Wewe ni mwenyeji wa humu ndani? Paulina kauliza. Ndio. Mimi. Kabla Paulina hajazungumza haraka, Khalidi alidakia na kumshika mkono Paulina. Bosi, ingia kwenye gari tuende ofisini. Yaani hapo umati ukitoka wote hapa humo ndani hakutakalika tena. Huku akimsogeza kwenye gari. Paulina hakutaka kuzungumza kitu, aliingia kwenye gari na huku macho yake akiwa kwa Azizi alikuwa amebaki na bumbuazi usoni mwake, maana hamfahamu Paulina na hajui kwa nini alikuwa amemtazama kwa kiasi hicho. Gari likaondoka na kasheshe ikabaki nyuma kwa mwana na mdogo wake wakiwa wanajibizana. Umeona sasa mpaka ameondoka? Mwana akamuuliza mdogo wake. Sasa na wewe ulitaka kufanya nini? Ungeacha ili uone nilichokuwa nimepanga kumfanya. Hebu rudi ndani bwana, kale mtoto wako huko. Mariam akamrudisha dada yake ndani huku na yeye akibaki kibarazani akimtazama Azizi. Baada ya mwana kuingia ndani na kumwacha Mariam akiwa amesimama akimtazama Azizi aliyekuwa bado amesimama akijishangaa na asijue nini ambacho kilikuwa kinaendelea maeneo haya. Taratibu Mariam akamsogelea Azizi na kusimama mbele yake huku akiwa anamtazama usoni na kumtazama na kutazama gari ambayo ilikuwa imebeba Paulina ikiishia mtaani. Wakina nani wale? Azizi akauliza akiwa amekunja uso wake kushangaa. Hey, ina maana kwamba hata wewe hujui? Mariam akauliza kwa mshangao. Ndio, lakini yu akasita kidogo kuongea na kuonekanika kwamba kuna kitu alikuwa amekikumbuka. Azizi akashindwa kuzungumza kwa sababu alijua, alikumbuka kwa nini babake alikuwa amekuja kumtupia huko Uswahilini. Alitaka kusema yule dereva anamfahamu ni dereva babake, lakini akasita na kubaki mdomo wazi. Unataka kusema kitu? Mariam akamuhoji kwa umakini Azizi. Hapana. Kwani yule mwanamke umfahamu? Ndio kwanza leo nimemuona. Mariam aligura na kumtizama Azizi usoni kwa akiwa na shuku kwamba kamdanganya. Samahani na kazi naifanya huko ndani. Kisha Azizi akaingia ndani huko akimwacha Mariam akimtizama kwa jicho la matamanio. Tukiachana na masuala huko mjini ambako mwanadada Paulina anaendelea kuchimba mambo, tunarudi huko kijijini alikokwenda mwanadada mwenzake Bibi Nasura aliyekuwa anaendelea kupokea ripoti kutoka kwa mwenzake. Kijijini Kungwa mambo yalikuwa yanaendelea na wanakijiji walionekanika kidogo kuanza kuelimika kutokana na mambo mbalimbali ambayo awali walikuwa wakijua kama ilikuwa ni laana. Alionekana Nasra kutoka chumbani kwake huku akiwa anajinyosha kiuno na viungo vyake, wakati macho yake anatizama kila kona ya nyumba yao. Vipi, mbona kama kuna kitu hakiko sawa? Mamake akauliza akiwa anatoka chumbani kwake. Hapana, kila kitu kiko sawa. Nasra akajibu akiwa anamsaidia mama yake kuweza kuchukua sufuria na kutoka nje. Paulina atarejea lini? Mama mtu akauliza akiwa wanatoka nje na kwenda kukaa nyuma ya nyumba. Karibu warudi, lakini sidhani kabisa kama atakuja huko moja kwa moja. Nasra alizungumza akiwa anakaa kwenye kigoda na mama yake akiwa anakaa kwenye mkeka huku akitenga ungo kwenye kisavu chini. Kwa nini? Kwa sababu kazi aliyokwenda kuifanya inaonekana ni kubwa sana na inahitaji uangalizi mkubwa sana. Nikiwa na maana kwamba anahitaji ulinzi wa hali ya juu. He, na nyezo kazi zenu hizo kifo nje nje yani. Ndio kazi tulichagua se. Mambo mengine ni ya kuyaacha tu aise. Kwani mngeachana nayo na muendelee mambo yenu tu kungekuwa nini labda? Huku mwana mama akiwa anaanza kuchambua mboga zake. Yaani mama, unasema hivyo kwa sababu hakuna mtoto wako hata mmoja aliyewahi kwenda huko mjini kufanya kazi alafu akarudi hapa maiti. Wana shida gani mpaka waende huko? Unaona sasa? Ina maana kwamba wanaokwenda huko mjini ni wale ambao wana shida tu kwenye familia zao na ndio ambao wanakwenda mjini ili kuweza kutafuta kipato kwa ajili ya kuweza kusaidia familia zao. Hata kama mwanangu, mama, hivi unaona ni sahihi kabisa tungeacha tu wasichana wa kijiji hiki waendelee kufa bila sababu? Kwa hiyo mko sahihi kabisa kuhatarisha maisha yenu kwa sababu yao. Kama nisipokufa kwa hili swala la hawa wasichana wasiokuwa na hatia, basi nitakuja kufa kwa ajali, vitani, ama hata kwa kulala na asubuhi mkanikuta nikiwa nimekufa tu. Nasra alizungumza akiwa naye pia anamsaidia mama yake kuchambua mboga. Aisee, yani ubishi sasa yenyewe, yani watoto wa siku hizi. Hata nyinyi wazee wa zamani aisee, ubishi jadi yenu. Yaani nimeapa kuwalinda watu wangu, alafu naona kabisa wanaonewa, nikae tu natazama. Kwani kila jambo lazima uhusike jamani Nasra? Mama, hivi unaelewa maana ya kiapo? Aisee, kwa hapa hata sisi tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunapaga sana aisee na kupinga urafiki, lakini yakizidi urafiki ufa na ugomvi mkubwa, lakini hatujawahi kabisa kuona eti iko kiapo kikituathiri hata kidogo. Ilibidi Nasra aanze kucheka na kumtazama mama yake kwa muda, maana aliongea mambo ambayo yalikuwa yanamfurahisha sana. Kwamba naongea ujinga, si ndio? Mama mtu akauliza akiwa anamtazama Nasra. Sio kwamba umeongea ujinga, najua umeongea vile wewe unavyoelewa. Sasa kinachokuchekesha ni nini? Mimi nacheka tu kwa sababu nimegundua kwamba hapa nazungumza neno moja, lakini kila mmoja ana maana yake juu ya hilo neno moja. Kwamba tunakinzana, si ndio? Jamani mama, mbona kama mmepaniki? Pasi ni sijui panic ndo nini? Mama, nimesema mmepaniki, sio pasi ni sijui. Hebu usio unataka Kiingereza chako cha mtaani. He, jamani. Ndio tumefika huko. Wakati mtu na mama yake wakiwa wanaendelea kuzungumza, mara ikasikika sauti ya mwenyekiti akibisha hodi mbele ya nyumba. Kabla hajajibu akaonekana kama mwenyekiti ametokeza nyuma ya nyumba na kuwasalimia. He, kumbe mmekaa huko jamani? Mwenyekiti aliuliza huku akiwa anasimama mbele yao. Naam, mwenyekiti amekuja na jambo gani nyumbani kwa kina Nasra? Vipi Paulina baada ya kwenda mtaani Bondeni Fresh na kujua Azizi wapi anapoishi, atachukua hatua gani? Kumbuka bwana mdogo amemwambia kwamba cha kwanza namtaka kaka mkubwa Azizi hapa. Alafu cha pili akamwambia kwamba anatakiwa kumtoa kwenye ile nyumba, na cha tatu anataka ajue babake anafanya shughuli gani. Azizi kashamuona lakini hajafanikiwa kuongea naye baada ya timbwili kuamshwa na mwana. Lakini Mariam naye kaanza kuona mbona kama mtu anaanza kumwangalia Azizi vibaya. Naye akataka kukiwasha. Ndipo mtaalamu Khalid akaamua kumchukua binti na kuondoka naye. Katika sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya 10, tutajua zaidi msikilizaji. Mpaka hapo sina la ziada, tuweke kituo. Tukutane katika sehemu inayofuata. Mimi director ni mtunzi ni Amani Hussein Kigoe. Tuwe pamoja kwenye sehemu inayofuata. Siao.